Na akhiran ni kwamba wewe mwenyewe lazima umfanyie time mtoto wako. Ukiwa sisi wazazi wote, ukiwa waenda mbio kazi zote na kila kitu, kesho ukifunga macho, nani atachukua yale mali? Watoto wako, warithi wako. Yale mali na kazi unazozijenga kufanya unawajengea, lakini uwe na balance, usio unaenda mbio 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 mpaka huna time ya kuzungumza na watoto wako, huna time kabisa na wao, hujui wanafanya nini, wanasoma hawasomi, wana perform skuli, huna habari. Wewe uko very busy kazini wafanya, na ukimaliza kazini makazi yaleta nyumbani tena mingine extra time. Mtoto akija tu, mpaka mtoto akawa amemwomba babake, alikuwa ni lawyer, akaambia babangu, natamani kukuona. Ah, busy busy na kazi. Siku moja akamwambia, wewe kazini unalipwa kiasi gani? Ilikuwa ni Amerika. Akaambia mimi nalipwa $60 per hour. Toto alikuwa kila siku akienda skuli anapewa dola 2 ya kwenda kula, akawa amezishika akazishika, mwisho wa mwezi akabeba mtoto mdogo kumletea babake, my dad here is $60, natamani ninunue one hour from you. Aibu gani hii? Tumwogope Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa wataka kumlinda mtoto wako pia hakikisha madarasa gani, skuli gani, ana marafiki gani, result itakuwa mzuri. Twamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.